Iko Nini.
Iko Nini.
So last week niliambia wasee vile nilinyoroshwa jo, nilikuwa try kuishia masai za UK, alafu I had to pay for my visa and kuna wase wameanzisha like website ya visa ya UK where they like if you want visa ya kwenda UK, Australia, Germany, blah blah blah, the place that you deal with inaitwa TLS.
Okay.
And TLS don't have a phone number, so they communicate strictly via email. But kuna wase walienda wakatengeneza phone number ya TLS and through that wanatandika wase. So last week nikatandikwa and now of course sasa once bitten twice shy.
Oh. Okay. Yeah.
So ilikuwa like jana nimechill tu, alafu nikabaki nimereceive a call from StanChart customer service.
Okay.
So vile nilireceive hii call from StanChart customer service, utashindwa ilifikaje mpaka mse wa StanChart ananiambia nikatahiri jo.
Ai, ai.
Yeah, niliamua jo nikatahiri.
Eh.
So but sasa niliamua jo wacha nirekodi hii call. So inaanzia katikati, so wase wata understand how it starts.
Okay. Okay.
But StanChart, this is discriminatory. Okay.
Date kwa ATM card.
Yeah, so unataka nifanyaje?
Tulisongesha ile expire date, tuli upgrade our system.
Okay.
Ndiposa tunapiga simu ili tu confirm kama umepata hiyo ujumbe.
Yeah, nimepata.
Bwana Makori, kwenye kadi yako tulikuandikia ina expire lini?
Niambia ina expired 2029.
Tafadhali toa kadi yako usome mwezi na mwaka.
Nisome namba ya mwisho.
Mwezi na mwaka.
Sina expire 2029. Mwisho na mwaka aje?
Mwezi gani?
Oh, mwezi.
Yeah.
Ah, ina expire, wacha niangalie. Ina expire September 2029.
September 2029.
Yeah.
Bwana, hello?
Yes, nasikiza.
Bwana Makorios, unaweza nisomea card number yako?
Yes. Card namba yangu ni Kajitombe.
Yeah?
Kajitombe.
Card number sikuelewi.
Nimesema card number ni Kajitombe.
Sorry sikupati. Hiyo ya nambari ndefu tulikuandikia hapo.
Ile nambari ndefu mulini nini? Oh, okay.
Tulikuandikia hapo chini.
Ani inaanza na 4
4
722
722
524
524
151
151
00.
00
Aya, kuna kitu nime make mistake. Mbaki nini ngapi?
47 2252 4151 00 uja endelea
68.
68.
Eh.
Na bwana Makores, ulikuwa nambari ngapi kuchukua kadi yetu ya ATM?
Vile nilichukua branch fulani inaitwa Kajitombe.
Nakwambia hivi, tulikuandikia hapo nyuma kwenye kadi yako authorized signature nambari 3.
Eh,
Hebu nisomee CVV number.
CVV number.
Yeah.
Okay, Buda. Ujasikia every time nakwambia tu Kajitombe kwenda huko utoki StanChart.
Ai matiaga ngol.
Mkundu.
T9
Matako wewe.
mkundu wa mamako.
Mkundu wa babako. Mkundu wa nyanyako. Eko nana.
Kuma ya mamako.
Kuma ya umbwa.
Shense. Enda utairi wallahi.
Nitaenda kutahiri. Kuja nitahiri. Unasikiaje?
Hey. Okay.
Customer service, man. Customer service ya StanChart naniambia nikatahiri jo.
Nako like akona etiquette, but okay, how did it start? Like hello, like alitumia lugha gani?
So yeye alinipigia halo akaniambia yeye ni msee wa StanChart.
No, alitumia language gani?
Kiswahili tu.
Hii Kiswahili yake hii.
So jua, so hii Kiswahili hii ya kipumbavu hii.
Guys, ya StanChart.
Hii si Kiswahili ya stand. Hii hata si Kiswahili ya Equity.
Hata si Equity.
Yeah, hata si Equity.
Si
Unajua? So ashanidungia, so nilikuwa na chill tu.
Ah, ah,
So ndio nikakumbuka like shit, siku hizi phone inaweza record.
Mm.
So that's why nikaamua wacha ni record.
Okay.
So nikaanza kumwambia kajitombe, kajitombe mara kadhaa, nika notice ha notice.
Mm, mm,
So nikasema let me play along.
mm. Yeah.
So vile aliniambia nikakumbuka visa, kuna visa mob was na 4. So 4 instead of 0722 ikakuwa 4722 5241 51, namba yangu ya simu 510068.
That's nilinotice unamchezea na namba yako. Yeah. Yeah. Yeah.
I should have added something extra at the end. I don't know what the fuck he was thinking, because hiyo haikuwa full complete number, but he was still like bado anatry kuendelea.
Yeah. Mm. Mm.
So nikatry a few times hizo kajitombe, nikaa ski, alafu nikaona at the end wacha tutukanane kidogo, 'cause hizo call huishaga na watusi like yeah, sikia kuma ya mamako, mi niko hapo, kuma ya umbwa.
Mm. Eh, kwenda huko. Eh. Kumbe mkundu wa babako.
Yeah.
Mkundu wa mamako.
Alafu iraeka kumbuka hii ni Makurio Onyango, enda kata hii
Fala hii.
niko zile eh. So ilikuwa hivyo, hizi raya zinatafuta do. Alafu I don't think like old people are warned enough.
Eh.
That's why I think saizi tunaishi in a time where the fact that kuna mobile money, there are people who should not get ATMs.
Mm, mm. Yeah.
And I think bank inafaa kuencourage older people, like if you're not planning to nini, wawekewe hiyo inaitwa mobile cash, wasikuwe na hizi story za nini.
Mm, mm. Yeah. Because actually, older people, it's not even about sasa this online banking. So unapata like us, madha yenye wako maybe wanauza smoky, wanauza machapo nini, maviazi karai.
Yeah.
Unajua siku hizi wako na pochi.
Yeah.
Eh, wanakuambia pochi yako iko registered. Na madha fulani uza mandunya hapo mtaa. Eh, aliniambia vijana age yenu mko very creative, eh? Alinyoroshwa around 70K.
Oh.
Unaona huyu ni msee mwenye, huyu ni madha mwenye urauka ngware. Like, do you know how to save that money nini?
Yes.
Ako kwa chama sijui ngapi. So msee alikam ku nini ku exchange sijui pochi lake. So of course ako like, oh, alafu ako na stickers fiti, very appealing za Safco. Si akaingia box. Akaingia box nini, akaambiwa nini, akaambiwa we need to reset pin. Na ashadunga pin.
Wakamnyorosha.
Tukitoka hapo aliona ati ndio juu alinyoroshwa. Alipata message ya nini ya M-Shwari kati ashachukua do. Alianza kuchukua maloans ati KCB M-Pesa sijui wapi.
Ooh.
Ati sasa shida nini? Ati kuna kuanga na nini? Kuna kuanga na ka grandkid kako hapo. Kako like unajua ule mtu ingia alafu anachukua hizi mafuliza ni huyu na ni 30 bob na 30 bob. Lakini nilikuwa nashangaa niko na yeye hapa. Niko na yeye hapa, nani mwingine ameingia kwa simu. So of course ametry kufuatilia hiyo story kwa nini?
Wow.
Hiyo story kwa ma DCI na nini.
'Cause
But walisema ikifika place fulani they are, unajua in matters of small money
They make it so hard, 'cause mimi hata vile nilinyoroshwa na hiyo story ya UK visa, afu on top of that kupata visa yenyewe nikaambiwa that sikai msee nikienda Britain naweza rudi.
they make it so hard. Mm. Mm.
Kitu every time nafikiria hiyo story na jam tu. But yeah.
But yako ilikuwa legit, eh?
So vile so now si nilinyoroshwa, kulikuwa na hiyo visa dot contact dot nini, so nilinyoroshwa.
Oh, okay, yeah. Mm.
So after kunyoroshwa I decide to follow up na Safaricom.
Yeah. Mm.
Safaricom ananiambia enda uchukue OB. Alafu you see that's what discourages you, 'cause ukienda kwa makarao, makarao atataka bribe, makarao atake what, so it's a whole other process. So they make this nini. That's why for me right now, yeah, nilinyoroshwa, hujui?
No, wait. Ngoja. I don't ulinyoroshwa. Zii.
Damn, nilipatia say hii story.
I think nilikuwa ni ile time nilikuwa coast, eh?
Yeah, ulikuwa coast. Oh, ulikuwa coast. So kitu ili
Eh, aya.
happen ni I went looking for the visa and I think kuna details zingine wacha nitakupatia baadaye.
Mm. Yeah. Yeah.
Nishapatia na a certain version on the internet, wasee watabaki wameitafuta, wasee watabaki wameicheki, wasee watabaki wameicheki.
Okay. Yeah. Maybe I saw the heading, but the fact,
So nilinyoroshwa, wejua tu nilinyoroshwa. I'll tell you why baadaye, why it was possible.
okay. So, yeah.
But nilinyoroshwa. So after kunyoroshwa 20K, kuzia si nikwambia wametengeneza website, so kuna TLS contact.
Alafu wametengeneza kitu kama vicas.tlscontact.com. So ukitafuta phone number, alafu nikawa wameoptimize. So ukitafuta phone number, hiyo phone number ndio inatokea, iko hapo juu. Something 07, it's 010 something something. So hiyo number inatokea huko mbele. So when you call that number, the first red flag was the English. Karibu kila mtu ule waga conman waga na hii accent inakaa ya Kiluya. Yeah, hii ina sound Kiluya hivi. So that was the first red flag. But so mi niko najua wife ndiye aliniambia, alinigetia hii number online. So me, I just called the number. So I'm communicating with this person and then they tell me you need to do this payment, specific payment through M-Pesa.
Yeah.
So I just did the payment through M-Pesa. So do yangu ikabaki imeenda.
Oh.
So vile nilipigia Safaricom, alafu nilidiscover the next day.
'Cause
Because vile nilienda sasa the TLS contact, the yenyewe ananiambia, "Buda jo, si hatujui story," which I also blame them, because there's no way someone should be running a fraudulent thing with nyinyi na hamuifuatilii, because I'm sure I'm not the only one.
And now we've not flagged it. Yeah. Yeah. Yeah.
So kwenda hapo ikakuwa Safaricom wako, enda uget OB. So nilienda kwa place fulani nafikiri ni police station, nilikosa, nikalenga tu hiyo pesa imeenda tu hivyo. I'm planning to kufuatilia hiyo fala tena kuidungia, alafu next time nikidungia nita record, so wase watasikia.
Hakuna Hatuna DCI friends.
Asinaga DCI friends, 'cause mtu mi naweza taka kifinywe kende.
Like, 'cause actually now, actually
If I was to recover that money, I'd actually donate it to charity.
nini, like around that time me, my sister alikuwa tafuta job na nini na nini. So there are some documents alikuwa anataka. Hata ajui najua alikuwa anatafuta job place fulani hapa tao. And of course that amount of money ilienda almost 25 Gs.
Yeah, oh, 'cause mi yangu ilikuwa 20 Gs. Alafu unajua mi 20 Gs nikifikiria nafikiria hiyo that can go into my OLED fund, man.
Almost 20. 'Cause actually mi nilikuwa like sasa mimi nikisikia hiyo story nilikuwa na nini, I'm like, should I? 'Cause you know kuna namba yenye ilitumiwa do, so kuna trace.
Yeah. They kama hii yangu they deactivated it immediately.
They
So even Safaricom tell you follow up with this number. So they use two numbers. So kuna namba ingine, alafu kuna till number or pay bill. So it's something that if Safaricom wanted to change, they can stop it.
oh.
They just don't want to. Wajua hiyo hizi stori zote za sijui tafuta till number, tafuta what, it's bullshit.
Okay.
This person will register this phone number, then deactivate it and go for another one.
Yeah.
All you need to do is this number has been reported. The next time they register another number is you start tracing them and they are arrested. Let them be taken to court. If it's a false report, wacha mi mwenyewe ndio nikuwe charged.
Yeah.
Nacheki.
Yeah, yeah, yeah.
But they're full of shit. But yeah, so ilikuwa tu ya kuonyesha wasee jo what happened.
Like stay safe out there. Mi nimepigiwa majuzi nikiambiwa ati stima yangu inakatwa.
Yeah, that's how. Oh.
Of course unajua. Tiwe, uko wapi na tuko hapa? Hata kuchange accent.
Yeah.
Tuko hapa kwa post. Niliwaambia pandani juu.
Uliwatolea hiyo? Mkate kabisa.
Ati mnatumia sana, naanza kuwa nini? I wish I recorded. Mnataka kutumia nini? Niwaletee panga. Sasa niko nawasaidia. Kwenda huko.
Wakakutukana? Kuza ujuaga hiyo. Yeah.
'Cause saa hii vile chuo zimefungwa, parents be on the lookout. Kwa like mtatumia fare ati mam, ati ni phone ya nani, tumeenda place, tumeshikwa, you know.
Yeah. Kuna hiyo, alafu kutakuwa na hiyo ya school fees, rent. 'Cause mimi nimekuwa nikitumiwa hiyo.
Jano hapo deck.
Nimekuwa nikitumiwa hiyo ya pay rent here. Yeah.
Kwa sasa wanaona namba yako ni 072 to something. Hizo ma 2. Sasa ile line yangu ya 05 hata ipata.
Oh, yeah, 'cause wanasi ni msee mzee.
Hii yangu 20.
Oh, makes sense. Alafu 2 2 2 2 2 unajua ni original.
Yeah. Tutu ni mabuda.
Sisi jo ni original, 'cause mimi hata my original number was 0720.
Of course.
But hiyo time nilikuwa natakaga 22 'cause 22 ndio inaonyesha your original.
Oh.
So nikaenda nikaget 22.
Oh.
Acheki. But so imekuwa ni hiyo.
Yeah.
Vile wasema cheki jina yangu jo si Makarios, ni Makurios.
Makurios.
Makurios. Iko nini?
Eko nene.